Ndugu zangu, tumekaribia kipindi cha kutoa sakramenti ya kipaimara. Nitawaalika waimarishwa wakiri imani yao, lakini na sisi wabatizwa wenzao tunaalikwa tuungane nao katika tendo la kukiri imani. Tusimame wote. Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote na fahari zake zote? Je, mwamsadiki Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia? Je, mwamsadiki Bwana wetu Yesu Kristo, mwanaye wa pekee, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa amri ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Je, mwamsadiki Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii, na ambaye leo mtampokea kwa namna ya pekee kama walivyompokea mitume siku ya Pentekoste? Je, mwasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele? Ndugu wapendwa, hiyo ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama pamoja nanyi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, nawaalika sasa tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili kwa wema wake awamiminie Roho Mtakatifu hawa watoto wake wateule ambao wamekwisha kuzaliwa katika uzima wa milele walipobatizwa. Naye Roho Mtakatifu atakayempokea tena awaimarishe kwa mapaji yake mengi, kwa mpako wake awafanye wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Nawaalika sasa kila mmoja asali kimoyomoyo kwa kitambo kifupi, tukiomba ujio wa Roho Mtakatifu. Mikono. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio uliwazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa kutoka katika vifungo vya dhambi na mauti. Basi sasa, e Bwana, tunakuomba uwamiminie Roho wako Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, wape roho wa shauri na nguvu, wape roho wa elimu na ibada. Tunakuomba wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Akae hata pamoja na hao au kama anakaa pale, yani sijui ajibandike, kwa sababu mimi nampata.
Labda anaweza